Nimwambie huyu mtoto wa Mudi aka Mwakalobo, mimi sina kwanza sina mtoto anaitwa Singida Big Star. Mimi tawi langu katika Tanzania hii alikuwa ni Toto Africa, yuko Mwanza ambao kaporomoka daraja. Hawa wengine sijui Singida Fountain Gate, sijui Singida Big Star, hawa wana wao ni washindani katika ligi hii. Kwa hiyo huyu mtoto wa Mudi anayeongeaongea, naona kilichomkuta kwenye mechi za kimataifa huko, naona bado hajakaa sawa. Kwa sababu unapokuja kuzungumzia kwamba Singida Fountain Gate ni kama tawi langu. Jana yule mtoto wake yule Azamu yule mfunga madishi juzi ilikuwaje hapa mpaka akachukua milioni 500 kwenda kumwahidi kwamba ukichukua pointi 3 za Yanga nakupa milioni 500. Jana yule naye tawi langu, kwa sababu Azamu na Simbilisi ni shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, pipa na mfuniko wale. Je, na yule naye nilomnyoa hapa. Kwa hiyo nimwambie katika nchi hii mimi sina rafiki na sina timu yoyote zaidi ya watoto wale, sijui miaka ijayo ya mbele mbele kunaweza kupanda daraja. Kwa hiyo tuambie kwamba yoyote anayekuja kwangu mimi namnyoa kustahili na nywele alizokuwa nazo. Kwa huyu tarehe 5 sio mbali, si Jumatano. Je, nikimnyoa naye mwenyewe tarehe 5 atasemaje? Tawi langu ni mtoto wangu yule au? Kwa hiyo tumwambie akiona mwenzie ananyolewa na yeye haina budi kutia nywele zake maji. Kwa hiyo mwambie najiandae. Tarehe 5 bado wiki moja. Kesho Jumamosi, Jumapili, wiki inayoanza Jumatatu huko, hiyo inaitwa wiki ya nenda kwa usalama, nenda kwa tahadhari. Hizi salamu zitakuwa zimemfikia popote alipo, au amejikimbia au yupo sehemu. Yaani nakwenda kumwamba mapema tu. Naona kwenye michuano ya kimataifa alikoguduliwa kwa kanuni kule, naona bado hajakaa sawa. Wala kina Mwakalobo tena mimi namnao, iwe kesho, kesho kutwa, iwe usiku, iwe alfajiri, iwe mchana, iwe mbinguni, iwe katikati ya mbingu, hata tujifukie chini. Kwa pira lile bovu nikimwangalia Simbilisi ni sawa sana Dodoma Jiji. Utofauti ni Dodoma Jiji aliochangamka. Hata wale Waarabu waliocheza nao wenyewe wale sawa sana Dodoma Jiji. Utofauti ni Dodoma Jiji aliochangamka. Kama uamini, tarehe 5 nakwenda kukutana na watoto wa Mudi hapa hapa Benjamin Mkapa. Hapa ndo nakuja kumfundisha mpira unapigwaje pigwaje na wanaume anachukuaje pointi 3. Na yule Mwarabu na yeye nitakwenda kukutana naye kwenye hatua ya makundi. Naenda kuja kumwambia mpira linapigwaje pigwaje na wanaume anachukuaje pointi 3. Nikiangalia wote wawili wale, Mwarabu ana pointi zangu 6 kwenye hatua ya makundi na huyu Simbilisi ana pointi zangu 6 kwenye ligi kuu. Hakika nakwenda kuwawamba mapema tu. Wale walikutana pipa na mfuniko, ndio maana mpira wote wakawa wanacheza kugongana gongana. Kama uamini, subiri tarehe 5 uone ninavyokuja kumwamba hapa. Mpaka sasa hivi naongoza ligi. Majuzi nilivyomwamba ndugu yake mfunga madishi nilikuwa naongoza kimagoli, ila leo naongoza kipointi. Sasa hata likicheza kesho, hata likishinda kesho, haliwezi kunikuta nini kimagoli, tutalingana pointi, ndaongoza kimagoli. Sasa siku ya tarehe 5 atanikuta nikiwa juu naongoza kimagoli, alafu tunamwambia sasa nikikugonga nazidi kujikita juu naongeza pointi 3. Alafu ni ukinifunga unanitoa juu. Natokaje kwa mfano kwa pila lile la Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, nakuja kumnyoa mapema, nakuja kumgaragaza mapema tu. Hana mpira yule shehe, makelele.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema kama nyie mnawashikia nafasi tu, hamtakaa pale juu kwa muda mrefu.
Kwanza muda huo aliozungumza ni muda gani wakati anatoka kwenye mechi za kimataifa au amezungumza muda gani? Maana nimeangalia hata uwanja ndege uteremkaji wao hawajateremka hapa, wameteremka Mbezi kule kwenye vimbinyiko kule. Sasa sielewi hayo maneno amezungumza akiwa wapi, kwa sababu wanavyosema kwamba walitukamatia na tumewakamatia nafasi. Sasa okay, tuseme hivi, sisi ujue uoga tunaongea kidogo, vitendo vingi. Sasa wao wenyewe walikamata kwenye ligi wakasema joto joto joto, sasa tumewashusha. Sasa tulikuwa naongoza kimagoli, sasa hivi naongoza kipointi. Sasa akija kucheza kesho kwenye ligi alikuwa na dharau dharau, anasema ligi gani wakati anashiriki kwenye michuano ile ambao kwenye mechi ya kimataifa anaisha robo finali. Hilo zibuka juzi ameweza robo finali, anaisha robo finali. Sasa tarehe 5 nakwenda kukutana naye nikiwa namzidi kimagoli. Sasa kama kidume kweli, mwambieni aje anishusha tukue pointi 3 kwangu. Hakika nakuja kumuuliza wale magoli alimfunga Kibu Denis hapa. Zile mbili zile mnazikumbuka kwenye ligi kuu. Ule Kibu Denis yule mpaka leo mimi namuota bado yule namnaye yule.
Na tarehe 5 atakuwepo.
Nimekwambia Kibu Denis yule ni mambo ya kinyemba tu, hana mpira wowote. Sasa
Atakuwepo Kibu Denis, atakuwepo Onana, atakuwepo Baleke. Wewe uogopi?
hivi Onana unamzungumzia ni mwana Walabuni kwa anazunguka tu na bukta tu ndani, au Onana yupi? Mpaka sasa hivi ukiingia kwenye Twitter yao wanakuambia yule kakalia kutikavu. Pale watoto wa Mode hakuna cha Onana, hakuna cha Boko mpaka avuje damu ndo atoka damu. Yaani akushinda kwa Boko mpaka atoke damu ndo anapata goli. Nimekwambia jamani, waandishi wa habari si mtakuwepo tarehe 5 hapa. Pila hili nopiga pila winome. Hebu angalia zile blockbuster ninazopiga.
Pira gani linaitwaje?
Pila winome. Wewe angalia pila unaopiga sasa hivi, pila winome. Hebu pila la kujidai, pila la hatu hakuna kukamata moyo hivi.
Kwa nini mpira winome?
Hebu angalia.
Yule golikipa wa kwanza unafikiri katoka kwa sababu gani? Ni shuti hiyo ya Max Nzengeli hata kuchomekea. Zile block basi anazopiga Max Nzengeli, ukidaka maini na figo na bandama lazima zigawanyike. Kwani Manula mpaka sasa hivi mwaulize watoto wa Mudi, Manula yuko wapi? Na kama haonekani kwenye ligi hii, kilichomponza ni nini? Blockbuster za Aziz Ki aka Funguo. Tulimnyoa hapa na mbele, alikuwa anajaribu kudive kufuata ile mipira ya Aziz Ki. Mpaka leo yuko Morogoro, figo na mabandama vimeshagawanyika, viko upande upande. Kwa hata golikipa huyu, kwa taarifa nilizozipata, hataonekana mechi kama 10 kutokana na madhara aliyopata kufuata mipira ya Max Nzengeli aka Afsa kuchomekea, unaweza kumuita Mbappe. Kwa hiyo tuambie, niletee Boko, niletee Chama, niletee sijui Onana, yani wale wote ikiwezekana hata bosi wao Mudi sikio nileteeni hapa aje acheze. Na gonga siku hiyo yule mpaka. Yani siku hiyo labda asilete timu uwanja. Ila akitia maguu tu hapa Benjamin Mkapa na kuja kumuamba yule na mnaye na usongo naye, hakuna jitu ambao ni namnalo kama watoto wa Mudi. Yani namnao. Sasa hivi tumeshamaliza game hii hapa. Nishamlamba.